Tunapata wapi uwezo wa kuweka kwenye fikra zetu mawazo ambayo si? Kama mchana na usiku tutaweza kutafakari neno la Mungu, mawazo ya Ibilisi yatakosa nafasi tu na tutafanikiwa kwenye njia zetu. Lakini kutofanikiwa kwenye njia zetu kunatokana na uasi kuanzia kwenye fikra zetu. Huo uasi wa kwanza ni kupokea wazo la Ibilisi na kulitafakari, yaani kulipa tu wazo la Ibilisi kwenye fikra zetu ambalo afu tukaacha wazo la Mungu kwenye fikra zetu. Shetani alimfuata Yesu akamwambia, wewe Bwana Yesu, eti maandiko yanasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu alimjibu nini? Alikuwa hampi nafasi Ibilisi ya kuweza kujadiliana naye. Ibilisi anamchukua anaenda anamtikisa na wazo jingine. Yesu analiondoa lile wazo kwenye fikra zake, anamletea mazingira mengine, halipi lile wazo nafasi ya kuweza kutafakari.